Napenda kutoa ujumbe. Alhamdulillah, tulikuwa maiti hawaingii misikitini, ulipigwa marufuku walio hai wasiingie msikitini, tukawa walio hai hatuingii msikitini na maiti, tukaruhusiwa waliokuwa hai waingie msikitini, alhamdulillah tukarudi msikitini. Kukapigwa marufuku afao na korona hafai kuingia msikitini, kisha wakathibitisha nao hapa, manake hoko walithibitisha kitambo kwamba maiti hana tena korona, ile korona kisha kumuua humuata yeye, hataki tena yeye, haambukizi. Lakini sasa tumesikia kwamba kuna maiti wengine hulazimishwa lazima wazikwe na watu wa korona. Ikiwa hii habari ni kweli, ni jukumu la viongozi wa dini wale wayao kuzungumza masala ya kidini, na hili walizungumze. Ni jukumu la viongozi wa siasa wayahakikishe, manake hapa kwetu Kenya nako kuna mitezo yambo katiti likiwa la senti hawajali, hawaoni ile dhilali ya kudhalilishwa wewe kuto kumstiri. Wallahi jamanini, nalirudia tena hili neno, hakuna hapa msikitini ambaye hayafiliwa. Uko ainue mkono anene mimi kwetu hakuyafa mtu, uko hakuna. Lakini je, uko alozoea alofiliwa asizike mtu wake? Tuneneni kweli, uko? Yani wewe umefiliwa na mzazi wako usimzike. Nena, mzazi wangu amekufa, mzikeni wenyewe. Hatuwezi hili, tumezoea uchache wa yambo, angalau ule mtu wako upewe mwenyewe ukafanya nini? Kamsitiri. Masala wa mtu atukuliwe na watu waisi la yusmin wa, yani huwa yui be wala te, haya hatuyawezi. Kwa hiyo ni ujumbe huu napenda kuutuma viongozi, wanasiasa wa Kiislamu walisimamie hili jambo. Mambo sisi kwetu sisi Waislamu maiti huheshimiwa heshima kubwa sana. Maiti wallahi, maiti we angalia, waweza mwendani wako amelala ukamseta wewe na yeye tu, huna madhambi kiwa kwambia hukuniona, hakuna neno. Lakini ukiliseta kaburi utapata madhambi. Kwani umemseta yeye? Umemseta maiti, umeliseta kaburi. Lakini tini pengine pima na mkono uko tini, lakini laheshimiwa lile kaburi kwa ajili ya nani? Maiti. Kwa nini maiti zetu tusipewe wenyewe Waislamu? Na mimi nimewapa challenge madaktari, waruhusu wafanye mtu, mi babangu amefariki, nipeni nimuoshe, nikiwa mmeathirika tutapata kuyua fulani alimuosha babake ana corona na yeye kafanya nini. Nyi hunena tu hamuyafanya, hamuyajaribu lolote. Watu huyua huyu amestarehe na mwenye ukimwi na yeye akapata ukimwi, au sio? Huyu amemuosha mwenye corona, amejihifadhi akamuosha, na yeye amepata corona kwa ajili amemuosha nani? Mwenye corona. Tutajua kwamba kweli, lakini mtu nielezee tu hivi hivi tu juu juu, watu waoshe utafikiri nkaoshe. Akhi, jamanini, ni mambo ya kusikitisha wallahi, ni mambo ya kusikitisha, mambo ya kuhuzunisha. Kwa hiyo hunu ni ujumbe, ikiwa kuna yoyote ana sauti ambayo kwamba yaweza kusikizika, ni jukumu lake ayazungumze masala kama haya. Poleni nimewachelewesha. Wa aqimi sala.